Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya Riyadhu Salihin tukiwa tuko katika mlango wa subra. Leo tunaisoma hadithi ya Abu Huraira, hadithi inayoanza kama ilivyoandikwa hapa: wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna rajulan qala, kwamba mtu mmoja alisema linnabii sallallahu alaihi wasallam, kumwambia Mtume sallam, ausini, niusie. Qal, Mtume akasema, la taghdhab, usighadhibike, usikasirike. Na ni usia mgumu, ni usia usiotekelezeka, ila lazima ufahamu maana na makusudiwa katika usia huo. Na kuna msemo unasemwa, man istughdiba falam yaghdhab fahuwa himaru wa man isturdhiya falam yardha fahuwa shaitanu. Mwenye kukasirishwa, mwenye kughadhibishwa na asighadhibike, punda. Kwa hiyo akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam la taghdhab, lazima ifahamike kwamba inakusudiwa nini. Maana ya kwamba usiweze kuziwachia ghadhabu zako zikakuamulia la kufanya, bali wewe uzidhibiti zile ghadhabu zako. Ama kughadhibika ni jambo la lazima likutokee, ukiudhiwa utaudhika tu. Kwa Mtume sallallahu akamwambia yule bwana, la taghadhabu, usighadhibike. Faraddada mirara, akalirudia mara nyingi kumwambia ya Rasulullah ausini, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam qal la taghdhab, rawahu al-Bukhari. Hapa tunapata kwamba kutoghadhibika ama kutofanya maamuzi yanayotokana na ghadhabu ni katika dalili za subra na ni katika mambo yaliyokuwa muhimu sana. Ndio maana Mtume sallallahu amezungumza maneno mengi yanayohusiana na hiyo, na haya yote ni kutokana na aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kashasema, walkadhimina al-ghaidha. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yazalu albala'u bilmu'mini walmu'mina fi nafsihi wa waladi, hayachi kuwa mabalaa kwa muumini wa mwanaume na muumini mwanamke. Mabalaa, mitihani ni vitu ambavyo lazima mwanadamu vimpate, yuko navyo muda wote. Tena fi nafsihi, katika nafsi yake, kama hivyo kuumwa, kufanya hivi na vile, wa waladihi, na kwa watoto wake kadhalika, wa malihi, na mali zake, hatta yalqa Allah taala wa ma alaihi khatia, mpaka akutane na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka na hapana juu yake kosa lolote. Dalili ya kwamba kitendo cha mwanadamu kupata mitihani katika mali yake, katika nafsi yake, katika jambo lolote, hufutiwa makosa, huondoshewa makosa kwa mtihani ule ambao umempata, pale ambapo atakuwa na yeye ameupokea mapokeo mazuri. Tumekuwa tukipatwa na mitihani tunahisi mikosi, tunahisi nuksi, tunahisi tuna bahati mbaya. Wengine mtu anaoa mke, baada ya kumuoa mke siku ngapi amemwacha. Kwa nini? Mimi naumwaumwa sana bwana toka kumuoa mke huyu, kwa hiyo huyu mke atakuwa ana nuksi na mimi, hanifai na mambo mengine. Waliyadhu billah, maisha mabaya hayo, si maisha ya kuishi, maisha ya kiitikadi, maisha ya tiara. Kwa hiyo Mtume anatuambia kumbe mitihani na mabalaa inamwandama muumini wa kike na muumini wa kiume, aidha kwenye nafsi yake, aidha kwa watoto wake au mali zake. Lakini hali hii kila inavyomjia hufutiwa makosa mpaka anakuja kutana na Allah subhanahu wa ta'ala, hana kosa hata moja. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, imepokea kutoka Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awawie radhi, Huyo Abdullahi ibn Abbas na huyo Abbas mwenyewe ibn Abdul Muttalib. Qal, amesema huyo Abdullah ibn Abbas, kadima Uyaina ibn Hisni, alifika Uyaina mtoto wa Hisni. Fanazala ala ibni akhihi al-Hurri ibn Qaisi, akashuka kwa mtoto wa ndugu yake Hurri ibn Qaisi. Wa kana min an-nafari alladhina yudnihim Umaru, sawa eh? Alikuwa ni katika kikundi ambacho anakikurubisha Umar radhiallahu anhu. Wa kana alqurra'u ashaba majlisi Umar, na walikuwa wale maqurai wasomi wa Qur'ani walikuwa ndio wafuasi wa majlisi ya Umar. Majlisi ya Umar ilikuwa watu wanaokaa karibu na yeye anaowakurubisha mara kwa mara ni wasomi wa Qur'ani, mahufadh, na ni katika alama za uongozi uliokuwa bora, kwamba ukiwa ni kiongozi bora, basi wale watu wako wa karibu, washauri wako wanatakana ni watu bora. Miongoni mwa watu bora ni watu waliokuwa na Qur'ani. Basi na Umar akawa yeye anawakurubisha karibu watu hao. Wa mushawarati, lakini pia vile vile walikuwa ndio watu wake wa kuwataka ushauri. Wa mushawarati, na walikuwa wale washauri wake kuhula, ni watu wazima, sawa, kuhula kanu au shubana. Yeye anachokitaka ni mtu wa Qur'ani. Kwa hiyo ni kuhulan kanu au shubana, ni watu wazima, watu wa makamo walikuwa ambao ndo wanasadikika kwamba wana busara, wanaweza wakatoa mawazo mazuri. Kwa hiyo aidha walikuwa kuhul ama walikuwa shuban, vijana barobaro. Kigezo chake ni Qur'ani. Faqala Uyaina, akasema Uyaina libni akhihi, kumwambia mtoto wa ndugu yake, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, laka wajhun inda hadha al-amiri, wewe una nafasi kubwa, una cheo kwa huyu amiri almu'minin. Wewe una nafasi, una manzila, una daraja, unaweza kuenda ukamwambia lolote akakusikiliza. Sasa fastadhil li alai, hebu nihodishie, nitakie ruhusa mimi niweze kufika kwa amiri almu'minin. Fastadhana, akataka ruhusa. Faadhina lahu Umar, Umar akamruhusu Uyaina. Falamma dakhala qal, alipoingia pale alisema, hiya ya ibn al-Khattab. Tamko hili ni kama tamko la kumkataza mtu, manake koma, e Ibn al-Khattab. Fa wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma tutina aljazla, hutupi kipawa wewe, wala tahkumu fina biladli, wala hutuhukumu kwa uadilifu. Umeomba ruhusa ya kuingia kwa amiri almu'minin, umeombewa ruhusa na umeingia. Kilichokuingiza kwa amiri almu'minin ndio hicho. Amiri almu'minin Umar ibn Khattab tunamfahamu historia yake, ni katika watu walikuwa watu wakali, lakini pia walikuwa na nguvu, walikuwa ni watu hawapendi mchezo mchezo, iwe katika dini na mambo mengine. Lakini huyu bwana amejasiri kufika paka kwake na kwenda kumwambia maneno haya, wewe bwana huna uadilifu bwana, wewe bwana hutupi hiki na kile, wewe. Faghadhiba Umar radhiallahu anhu, Umar akaghadhibika kweli kweli, hatta hamma an yukia bihi, mpaka akatamani kumfanyia la kumfanyia. Tunafahamu habari ya Sayyidina Umar. Faqala lahu al-Hurr, Hurr akamwambia, ya amira almu'minin, inna Allah ta'ala qal linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, khudhil afwa, samehe, wa amur bil urfi, na amrisha mema. Al-Hurr ndio yule ambaye alikuwa ni mtu wa karibu wa Sayyidina Umar, ambaye ndo amemruhusu ndugu yake, amemwombea ruhusa, ameingia. Lakini Hurru bwana yeye anamwambia khudhil afwa wa a'rid anil jahilina, wape nyongo wajinga. Wa inna hadha min aljahilin, na ndugu yangu huyu ambaye maskini sikumjua ana lengo gani la kuja hapa, lakini namuona ni min aljahilin. Wa wallahi ma jawazaha Umar, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma jawazaha Umar, hakulipituka neno lile Umari, hina talaha, alipolisoma huyu bwana Hurru. Wakana Waqafan inda kitabillahi taala, alikuwa ni mwenye kusimama mno katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Rawahu al-Bukhari. Hapa tunaonyeshwa nini? Tunaonyeshwa subra na asabru inda sadamati. Likikujia jambo pale unasema hapana, ukaniletea upumbavu, ngoja nimmalize, ngoja nimuonyeshe mimi nani. Hapana, ikitajwa Qur'ani basi vyovyote uwavyo unatakana na wewe basi uwe unarudi chini, na hivi ndivyo alivyofanya Saidna Umar, na huu ilikuwa ni miongoni mwa mitihani kwake, naye alifaulu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwenye hili na mengineyo, tuweze kuendelea na darasa yetu hii ambapo bado tunaendelea na mlango wa subra. Subra ni kitu muhimu sana. Mwenyezi Mungu aturuzuku subra. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.